Walikuwa hawajanielewa. Mimi sijafoka kwa sababu ameshoot ile video. Na nilichofoka ni kwamba siku ambayo anashoot ile video, mimi nilikuwa nataka nizungumze na mtoto wangu. Si umeelewa? Mbadala wake napiga simu yeye apokei. Nikapiga simu kwao, dada yake sio shangazi yake yule. Ananiambia kwamba mtoto analia. Si umeelewa? Sasa unaweza kama mtoto analia mamake yupo wapi? Katoka sio kaenda kushoot video. Nikaona da sawa, lakini mimi angeniambia. Unajua ukiwa wewe kama mzazi alafu unaona mtoto wako hapati zile haki za muhimu, hapo tatizo unajua. Kwa hiyo Tanzania labda tu wanielewe kwamba mimi sikufoka kwa sababu ameshoot video, ila nilichofoka mimi, yani kaacha mtoto alafu sijui hata kama amelipwa huko alipoenda. Sidhani. Kwa hiyo hicho ndio ambacho nilikuwa na kimind sana.
Pamoja na uchizi wangu wote, watu wanaonijua. Sawa. Pamoja na vitu vyangu vyote, lakini sipendi kuweka mambo yangu ya familia public kwa watu. Sijui kama wananielewa. Sasa kama yeye kaamua kuongea kwa watu kwamba mimi nimezaa naye, sijui apende ninavyoenda kwenye videos, sijui nini. Huyo Shadow mwenyewe ana mapungufu yake na mabaya yake na makubwa yake zaidi ya hayo. Kama yeye ameamua kunipeleka kwenye vyombo vya habari, alizungumzia mimi eti nimezaa na mimi situlii, sijui fanyaje fanyaje, yeye mwenyewe muulize. Chanzo cha mimi kutoka hapa nilipo na kuanza kushoot video kwa sababu anatafuta hela. Sio kama anaelewa. Shadow hajali kuhusu familia yake, hajali kuhusu mwanae. Sawa, sinijali mimi, hajali kuhusu mwanae. Yaani nikimzungumzia Shadow, yani sitaki hata kumzungumzia hapo mtu. Sihitaji.
Sio kweli. Hamna mwanaume ambaye apeleki matumizi afu anafoka. Unajua zile? Kwamba ningekuwa labda sipeleki matumizi kweli ningekuwa na haja ya kutokuuliza. Lakini nimeuliza kwa sababu kila kitu nazingatia na kila kitu yani kipo fresh kabisa. Si umeelewa? Sasa ukitoka ukaenda kufanya kazi nyingine alafu mtoto unamwacha tu from nowhere, hiyo lazima niongee mimi kama mzazi. Si umeelewa? Kwa kuhusiana na matumizi, mimi Mnyamwezi babu, siwezi nikaeti najua kabisa mimi na mtoto afu nisitoe matumizi. Kwa nini? Toa matumizi, sina shida ya kutokutoa matumizi.
Atoe hela kwa mtoto. Mwambie kuonesha meseji za miamala. Mara ya mwisho kutuma hela yeye mwezi wa pili, mwambie kuonesha meseji za miamala. Shadow hajawahi kunitumia mimi pesa. Mpaka mimi nanyanyuka nahangaika naenda kupambana. Napata hela. Sijui alikuwa na fly anavyosema eti hataki kuniona kwenye video. Ana fly anavyoona au anataka mimi anione barabarani najiuza. Let's say niko barabarani, I'm selling my body kwa ajili ya pesa. Sinavyotaka yeye. Shadow hajawahi kutoa pesa matumizi ya mtoto wake toka mwezi wa pili, message zipo. Shadow kila siku mimi namlalamikia kuhusu swala la mtoto. Ushaelewa? Ukimuuliza vipi kuhusu swala la mtoto, utakula jeuli yako na watu wanaoshoot nao video. How comes? Wewe si baba mtoto.